Na mtazamaji wa Niyako TV, nipo pamoja na mashabiki hapa wa Young Africa. Bwana, mambo vipi?
Safi safi kabisa, kwema kwema kabisa.
Kwema? Bwana, habari?
Safi safi.
Kwema.
Kama kawaida, kwema tu.
Unaitazamia vipi siku hii ya leo?
Unasema?
Unaitazamia vipi siku hii ya leo?
Niulizaje jasho kwa pani? Tunamuua nje ndani, kolo tunamuua, kono la nyani.
Mwaka robo, haitwi Simba, anaitwa Kolo. Mwaka robo.
Mwaka robo.
Mwaka robo.
Mwaka robo tunamuua goli 5.
Tuanzie hapo. Unawashauri nini kile ambacho Simba anapitia kwa wakati huu?
Unasema?
Simba, unawashauri nini Simba anachopitia kwa wakati huu?
Usiwezi nikumshauri. Siku zote ukimshauri mtu, yani adui yako namuombea njaa. Siwezi nikamshauri lolote. Mimi nitamshauri Kolo namshauri atafungwa goli 5. Azipungui goli 5. Siwezi kumshauri zaidi lolote. Yeah, of course.
Sasa hivi ni kama vile Simba ameisusa vile.
Sasa hivi kama
Simba amesusa.
Amesusa. Kama walisusa basi sisi twala.
Alafu kuna nyimbo moja hivi. Unasikia? Kama msemaji wao mwenyewe alishasema kama una roho ngumu au unaweza ukahimili mikiki mikiki, kwa sababu mwenyewe ameshakubali muziki wetu, umeona? Yaani ameshakubali kwamba Yanga ni level nyingine. Ndio maana unaona amefanya hamasa zake zote. Sasa hivi unamsikia akiongea?
Vipi?
Umemsikia sehemu moja akiongea kuhusu mechi? Kwanza sijui hata yuko wapi, si yupo Zanzibar, si yuko Bongo, hata julikani. Umeona kuna nyimbo anaitwa nani? Mwakarobo. Mzee kuishi wapi Robo? Kwa hiyo sisi nataka tumfundishe jinsi gani ya kuvuka hizi hatua, umeona? Hapo Yanga ni level nyingine sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo ukizungumzia Yanga, yaani unazungumzia kitu kimoja kikubwa. Alafu kuna kitu kimoja kina trend sana, anasema kwamba Aishi Manula aliuza mechi iliyopita. Kuna mshikaji kama nipo naye ananiambia Ayubu si anaweza akamkaba mtu man to man, si mda ikutana uso kwa uso hawezi kupita. Nikamwambia sikilizeni, hii mechi Ayubu amefiwa, tunajua ana msiba, amefiwa na babake. Tunampa pole sana wana Yanga, umeona. Lakini hii mechi ya dake, kwa sababu wakimweka Alisalimu watasema yale yale, wakimweka Aishi Manula watasema yale yale. Tunamtaka golikipa wao ambaye ni bora adake, alafu sasa tuletee sababu, na kama inashindikana wamweke Ayubu, wamweke Alisalimu, wamweke golikipa namba 4, sasa anaitwa nani yule, wamweke Aishi Manula, ikiwezekana Ahmed Ally naye kae golini awe anasaidia pale kudaka, kwa sababu huu mziki ambao unakutana nao Jumamosi anayejua ni Mungu tu. Yaani goli I say sijui utakuwa msiba, yani ni msiba ambao sio wa kuzi, yani sio wa kusafirisha, yaani ndio kwa ni wa kuzika pale pale.
Goli ngapi?
Na kama mwana Simba, mimi nakushauri tu, kama una roho nyepesi usije uwanjani, bora uangalizie mpira nyumbani, kwa sababu mechi sisi ni ya kwetu na hii mechi tunaitaka, na uwanja tutajaza kabla ya Ijumaa. Uwanja utakuwa umeshaja, na mkija kauli ya msemaji la trendi, baada ya kuwa dabi hii itakuwa Mwananchi Day inshallah.
Una kitu gani cha kuzungumza kwa viongozi wako kuelekea sa mechi hiyo? Maana viongozi ni kama vile Young Africans wameipeleka sehemu nyingine, ni kama vile Yanga imejipata sasa hivi.
Kusema kweli Yanga tumejipata, sio uongo. Ukiangalia Yanga tumeshajipata, na hata viongozi wetu sasa hivi sioni kama wanatumia nguvu sana kutuhamasisha sisi tuje uwanjani.
Tumejitafuta, tumejipata, tumejitafuta, tumejipata.
Timu yenyewe inajieleza, timu yenyewe inatuita sisi uwanjani, umeona? Kwa hiyo haina haja Ally Kamwe, si hii ni hamasa tu ndogo, umeona? Yaani ni hamasa tunaitana wananchi, kwa sababu mechi ni ya kwetu, hatuwezi tukaingia kinyonge. Lazima tutikise, lazima tuonyeshe sisi ni timu kubwa, umeona? Kwa hiyo lazima yani tuonyeshe, sio kama mechi ya kwetu kisa tuna mwendelezo mzuri wa ushindi, tuna timu bora ndo tusifanye mbwembwe kama hizi. Hizi mambo lazima, umeona? Hii ni timu kubwa, hatuwezi tukaingia kwenye dabi kinyonge. Kwa hiyo ndio maana tunafanya mambo kama sasa, kama mwana Simba, hey. Usisogee, usisogee, utakufa, yaani utakufa kabla ya mechi. La, tabulele. La.
Unaambiaje sasa wana mashabiki wenzako ambao ni wa Young Africans?
Mimi kama mimi ni mwanachama afu ni mwanahamasa. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wenzangu na yani mwendelezo mzuri wa kukata tiketi, watu wanakata tiketi. Leo hii nimetuma tiketi kama 5, nimekuja kwa kati watu kama 5 tiketi Jangwani pale, umeona?
Mashabiki wako wa Yanga, mashabiki wenzako wa Yanga.
Kwa hiyo wana Yanga wameitikia hii mechi na watu wanaitaka hii mechi. Na nakwambia mageti hayakai kufunguliwa, itakuwa mechi kama na Mamelodi saa 9 au saa 10, uwanja unafungwa, uwanja utakuwa uko full house inshallah.
Naona umebeba kapu la mabegi.
Bana, pointi 3 muhimu.
Hizi lazima ziingie.
Pointi 3 muhimu.
Pointi 3 lazima ziingie.
Pointi 3 muhimu. Lazima life jitu. Ndio tunatangaza ubingwa. Tukimuua Kolo, tunamuua Kafiri, tunamchinjia huku. Tunamchinjia wapi?
Lakini kajipanga za ndani ndani, kajipanga sana. Za ndani ndani amejipanga sana.
Nani?
Simba.
We.
Kujipanga hawezi kujipanga. Sisi ndo tunajipanga, wao watalipa kodi ya nyumba. Tunamchinjia huku. Tunamchinjia huku, hatuchinji huku, tunachinja huku.
Asante, shukrani.
Pointi tatu muhimu.